Business, and we are assured of that by most of the teachers.
Na mtazamaji, na kupeleka hadi kaunti ya Kisumu tuweze kutathmini hali ilivyokule baada ya vurugu kutokea wakati uchaguzi mkuu ama uchaguzi wa urais. Na hivyo basi kwa sasa tunaungana naye mwanahabari mwenzangu Rashid Leonard aweze kutujuza mengi zaidi. Rashid, uwanja ni wako.
Naam, asante sana mwenzangu Nick Wambua. Ni kweli kabisa kulikuwa na wasiwasi katika maeneo haya, hasa inapozingatiwa kwamba msisimko wa siasa ambazo kilele chake kimekuwa hiyo jana, ndio mwanzo unaalika ukoko hiyo jana, kwamba wengi walikuwa nahisi huenda pengine shughuli ya elimu ama mtihani wa darasa la 8 kuweza kutatizika katika maeneo haya, lakini ukweli ni kwamba shughuli hiyo imeanza kuanza leo mapema vizuri kama ilivyotarajiwa. Tumeweza kuzuru shule mbalimbali katika eneo hili la Kisumu ama ukipenda kaunti ya Kisumu kama vile Xaverian na shule zingine kadha wa kadha, ambapo shughuli yenyewe ilianza kama ilivyotarajiwa kuanza. Maafisa wa polisi kila shule tulikokwenda kulikuwa na angalau maafisa wawili wa polisi kama ilivyo desturi ya hafla kama hii, miaka nenda miaka rudi, kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inaweza kuendelea vizuri. Nick Wambua, hiyo jana jioni wakati ambapo Chebukati alipotoa lile tangazo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu na gamu, wakazi wa Kisumu baadhi yao walionekana kana kwamba kuanza maandamano, na hapo ndio ilipozua wasiwasi. Je, wakianza maandamano hiyo jana jioni, huenda pengine shughuli hii ama harakati za mtihani kuweza kutatizika, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hawakuweza kufanya maandamano yao katika mitaa kama vile Kondele, Nyamasaria na kadhalika hapa Kisumu, ambayo inajulikana sana inapofikia wakati wa maandamano. Kwa vile hawakufanya, sasa shughuli yenyewe ilianza salama, na kwa sasa pengine hatujui, wakazi unaozungumza na wapo wanasema shughuli ya kuna haja kutatiza shughuli ya elimu, yaani shughuli ya mtihani iendelee salama, lakini vile vile kumbuka Nick Wambua, wanasubiri kwa hamu na gamu ile taarifa ya kiongozi wa NASA Raila Amolo Odinga ambayo alitarajiwa kuitoa hii leo, na kwa hivyo hatujui taarifa yenyewe itakuwa na mwelekeo upi katika eneo kama hili. Kumbuka kwamba eneo kama hili ni eneo ambalo ni wafuasi sugu wa kiongozi wa NASA Raila Odinga, na huenda tamko lake likawa na athari kubwa baadaye hii leo Nick Wambua, lakini tutarajia kwamba shughuli yenyewe ya elimu, mtihani utaendelea salama na hadi kukamilika bila matatizo yoyote. Nick Wambua.
Na Rashid, kumekuwa na matamshi ambayo amekuwa akitolewa kwamba huenda taarifa ambayo Raila Odinga kulingana na jinsi itakavyokuwa, huenda labda iwapo ni taarifa ambayo itaweza kuwahamasisha wale ama itaweza kuzua hisia katika kaunti ya Kisumu, hasa baada ya jana IEBC kumtangaza rais mteule Uhuru Kenyatta, huenda labda kutazuka vurugu. Je, wale maafisa kusimamia mitihani katika kaunti ya Kisumu wamesema wako tayari namna gani iwapo matukio kama haya yatajitokeza?
Naam, ni kweli kwamba hata kama nilivyoashiria ni kwamba tamko la Raila Amolo Odinga bila shaka huwa na athari kubwa sana katika eneo hili la Kisumu, na kama ulivyoona aliposema kwamba wasusie uchaguzi, walisusia uchaguzi. Anachosema ni kama sheria hapa. Kwa hivyo lile tamko lake atakalotoa bila shaka ndio maana kwamba watu saizi bado kuna ile Waingereza wanasema anxiety, wanasubiri kwa hamu na gamu kusikia je, atasema nini. Na maafisa wa usalama wao wanasema kwamba wamefanya kazi yao, wameweka maafisa wa polisi kama nilivyosema wawili wawili kama inavyotakiwa kisheria, na wanatarajia kwamba shughuli hiyo itakwenda sawa sawa bila matatizo yoyote, na wanatarajia kwamba pengine huenda tamko la, kuna wengine wanasema huenda tamko la Raila Odinga likawauliza waache.